UWT wilaya Longido, tukutane kazini, limezinduliwa na ndugu Musa Dadi Matoroka, katibu wa CCM mkoa wa Arusha, tarehe 2 mwezi wa 7 2019. CCM oye!
Edith Joseph Laiza ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya Longido. Leo tumeamua kufanya jambo la historia katika wilaya yetu kupitia jumuiya ya wanawake. Leo tulikuwa na kongamano la Longido ya Kijani kupitia jumuiya ya wanawake. Kwa hiyo kongamano hili tumeweka na mkakati mzito wa uzinduzi wa mashine ya wakereketwa wa UWT pamoja na wa Chama cha Mapinduzi. Kwa siku hii ya leo tumeweza kufanya ujenzi wa mashina 8 ambayo yamezinduliwa na bendera zote zinapepea katika mashina yote 8 ya wakereketwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi kama jumuiya ya wanawake tumeona tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan wa kesho kutwa, tuweke amshaamsha kwenye hii kata ya Longido ambayo iko upinzani, ili tuweze kuhamasisha wakina mama pamoja na vijana waweze kujitokeza kwa wingi kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa kwenye mitaa na vijiji vyetu na hata vitongoji. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tumeliona kwamba tunapoelekea 2020 tuweke mikakati mizuri, ukizingatia kata hii ya Longido iko upinzani. Na tunaona ni mwamko mzuri kama ulivyoona, wanawake wamejitokeza wengi sana, makada wamejitokeza wa Chama cha Mapinduzi. Ni jambo ambalo kila mtu analisifia kwamba ni jambo la historia. Lakini pia pamoja na haya, katika mkutano wetu unaofanyika siku ya leo, tunajaribu kugusia mambo mengi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameyafanya ndani ya uongozi wake wa miaka 4 almost, kama sijakosea. Kwa hiyo katika wilaya ya Longido tuna miradi mbalimbali, hususan kama wanawake. Tunapongeza sana mradi mkubwa wa hospitali ambayo itakuwa imetukomboa sisi kama wanawake. Tumefanikiwa kupata jengo la mama na mtoto ambalo pia katika hilo jiografia ya wilaya yetu imekaa vibaya sana. Kwa sasa hospitali hiyo iko katika hatua ya umaliziaji. Wakimaliza kupaua na wakimaliza kufanya finishing kila kitu, wamama wanaotoka mbali ambao huwa mara nyingi hata wamama wengi wanafia njiani kwa kukimbizwa kutoka kule vijijini, watakuwa wanarahisishiwa huduma ya afya ya mama na mtoto kwa ufanikishaji mkubwa wa hospitali hiyo ya wilaya.
Imara kwa sababu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hususan serikali iliyoko madarakani. CCM oye! Kama sio wao, hili leo tusingelifanya. Kama sio ofisi ya halmashauri ya wilaya, hili tusingefanya. Hivyo niwashukuru sana. Pia nishukuru kamati yangu ya utekelezaji kwa kulipokea jambo hili na kuamua kulifanyia kazi. Bila kusahau makada, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi watendaji wote. CCM oye! Namuona mama.
Isipokuwa upinzani unatokana sisi wenyewe ndani ya chama. Viongozi wenye dhamana ya kuteua tunawarudisha wenzetu, hatuwarudishii mwenzao wanaomtaka wao. Longido hii hilo alipo chini ya katibu Gadafi, mwenyekiti Sadila, tutalikataa, tutawarudishia mwenzenu ndio mumchague. Sawa si sawa? CCM oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Matoroka? Tuna imani na Matoroka. Oya oya oya.
Leo tunazindua Longido ya Kijani. Tumekwisha zindua katika mikoa mbalimbali katika taifa letu, na katika mkoa wetu wa Arusha tumezindua Meru, tumefanya hivyo Meru, na juzi Jumapili tumefanya hivyo katika wilaya ya Arusha mjini. Kwa nini tunazindua Longido ya Kijani? Ni kwa sababu ya mambo makubwa yanayofanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, pigeni makofi, anafanya kazi kubwa sana katika taifa letu. Leo hii serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza sera yake ya kujenga vituo vya afya katika kila kata katika taifa letu la Tanzania. Zaidi ya milioni 400 katika kila kata zinatolewa na serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya nchini kote. Tayari vituo mbalimbali, vituo zaidi ya 200 vimejengwa na viko katika utekelezaji mbalimbali kote nchini. Vipo ambavyo tayari vimekwisha na vimeanza kutoa huduma kwa wananchi. Tumpigie makofi mengi Rais wetu mpendwa jamani. CCM oye! Magufuli oye! Leo hii tunazindua Longido ya Kijani kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu mpendwa.
Niseme tu kwa kweli ni washukuru wote ambao kwa kweli mmeandaa hafla hii. Nia na madhumuni ya kuandaa utaratibu huu hasa ni kuimarisha chama chetu na jumuiya zake. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi huu lazima tujiandae kuhakikisha kuwa tunajiandikisha, na wakati ukifika tunakwenda kupiga kura kuhakikisha serikali zote vijiji na vitongoji tunashinda chama cha Mapinduzi.
Metaa ore kigira
Kwa kweli tunayo mambo mengi sana ya kujivunia kuyaeleza.
etejo etii imbaa kumok duo naaji naidimayu aataduasare naataasate.
Serikali yetu ya awamu ya tano ikiongozwa na jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo mengi sana na makubwa,
Serikali erishata eingie etaasishe orais lang le awamu ya tano aas imbaa kumok sidain.
kwa sababu mmeshiriki hapa, mmesikia viongozi wetu wa serikali.
Itoning'o naaji ilarikok lang le serikali egira airo,
Kwa muda mfupi tu mambo yaliyofanyika katika wilaya ya Longido ambayo hayakuwepo.
iho terishata kiti ake idipa mbaa sapukin ataasata te wilaya e Longido.
Kwa hiyo lazima, hatuna sababu yoyote, lazima tufanye vizuri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuendelee kufaidi haya matunda ya serikali yetu.
Metaa sidai naaji enekias.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.